Ushaiona msee akiquote scriptures ukajiambia bas, huyu amefika heaven?
Ushai crush your boys ana speaking tongues?
Na ule demo wa praise and worship, wewe huyo usicheze.
Na stori za Bible hazijai kushtua, bro.
Ah, wewe kwanza hiyo siseme. Hey, ati Goliath aliuliwa na mawe na jeshi nzima ilikuwa tu hapo kando inapiga seti.
Ati nguvu za Samson zilikuwa tu kwa nywele. Hey, hata si kwa maso.
Wewe ngoja kwanza sikia hii, ati bila Moses Wanaisraeli wangepata mana from heaven. Woi, wangeinama.
Unajua mbona napenda Mungu wewe?
Mbona?
Unaweza nikufia wewe.
Wallahi.
Karibia tukupe stori za Jaba na Baba podcast where we
Enlighten your spirit.
and nourish your soul.
Nourish your soul. Ona sasa.
Ona. Hi guys, welcome back again with another story, another banger. Welcome to my channel. Today I want to tell you about a story, and I have a guest, very special guest to me, a brother, a friend, and also a pastor. Kama mjaijua, leo anataka kufunguka.
Ngoja, ngoja. Hapo kwa pastor. Wewe unanipea pressure wewe.
Relax, my bro. Relax, relax. Calm down. Calm down.
Acha nikwambie, acha kwanza nikushow.
Unataka kunipanga hadi kwa channel yangu nini?
Channel yako lakini acha nikushow. Kuna vitu ukifanya viewers unawapea expectation mazejo.
Relax.
Acha relax, lakini hapo kwa pastor.
Relax. It's my channel. Wait, I introduce you.
Sawa. Sawa.
Calm down, my brother.
Okay, I am calm down.
So yeah, mshasikia kelele zake zote, sijui nianze aje, lakini sawa, acha nimkaribishe.
Oh yes.
Welcome, my brother.
Asante sana.
Siku zombo.
Siku zombo zombo.
Yeah. What's your name?
Yes. I go by the name, jina yangu ya ID ama jina yangu ya.
We amua.
So I go by the name Chese the DJ.
What?
Chese the DJ, you run this yo. My guy. Ndo hiyo sasa, ndo hiyo sasa. Yes.
Happy, happy.
Asante sana.
Unani hatari.
Thank you for having me by the way. Asante sana.
Yeah, most welcome.
Wacha nitulie hapa siku
And next time ndakuwekea chai. I'm sorry.
Mazejo.
Forgive me, mfuko kidogo.
Lakini chai jo sugar rush. Utaipeleka mbali.
Sawa.
Kama hivi ndio iko ukiweka chai hapa tutaharibu kila kitu.
So nataka.
Unajua sisi ni wale watu wa SDA.
Okay. Ulikuwa masti.
Vitu kama Fanta, vitu kama Fanta, Power Play.
Hukunishow.
Kwanza Power Play tunalala kwa mtaro. Fanta unaamka. Fanta unaamka nao.
Utatoka kwa channel yangu, unanisumbua.
Eh? Unaona sahi hata watu wetu watu wa church yetu wakinipata hivi ragged, wanasema huyo alianguka.
You have said?
Watu wa church yetu si ragged, ragged, this is ragged. Sasa wakinipata hivi wanajua huyo ali backslide, yeye ako Illuminati.
Lakini mimi nakupenda tu hivyo, mimi napenda hiyo look vile iko polite, imetulia.
Asante man. Yes.
So tunaweza piga riba muda.
Tupige, tupige, wewe nipeleke.
Niko tu na swali tatu, tunataka tu kuwa real na wasi wangu. Wasi wangu wanapenda vitu real. Ukitaka hapa kuwapima utajua, hata kuingililia.
Sema sugar coating ni ya nini? Ni ya TV.
I don't do that in my channel. So, first thing, swali ya kwanza, are you ready?
Oh. Aha. Mkonga ready kama.
Drum rolls.
Oh, ni wewe unapiga si mimi?
First question.
Aha.
And by the way, no one talks about how hard it is to walk faithfully with God. Unaweza sema nini kuhusu hii story?
Kai.
Be open.
We.
Where? It's about to go down, my guy.
It's about to go down, eh? Acha nikwambie.
Ding. Yeah.
Being a Christian ni kama kungojea gari kama.
Talk to me.
As in, mshaiambiwa ni kama venye umesema tu saa hii. I have a guest tonight, see tonight. Leo is a young kid, sijui nini, pastor.
Yeah.
Venye umeweka pastor
Yep.
hapo walikuwa washajijazia sasa this man is going to quote some Bible verse like shit, yeah?
Ah, no. We don't do that.
Oh, hatufai kutumia hiyo. Like, yeah.
But lazima tutawa.
But wanasahau
Gen Z.
hata si Gen Z. We are human beings.
Yeah, we have feelings.
Tuko na emotions.
Yeah.
Kwanza mi nitaongelea part ya challenge yangu yenye mi nimego through ni people do to watu wanafanya vitu but wana expect usijam.
Yeah.
Okay, I understand as a Christian Bible imesema wakikupiga kofi hapa hivi tani hichi kingine upigwe. It's okay, it's fine.
And it's actually right, you are supposed to do that.
Yeah.
But now umeshanichapa. Ukishanichapa nitaumia.
Na clearly.
Niruhusu tu niseme, "Ai, ai, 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 umenipiga."
Niruhusu wengine, lakini on a serious note, wengine ugeukana pia yao.
But sasa as ukinipiga huku nitakutania, yes, I'll turn unipige huku. But now allow me to react on the fact that umenipiga na nahisi chungu, so allow me to be like, sasa hiyo grace na feeling, hiyo grace ya hatupewi.
Na nahisi uchungu.
Like, you are a Christian, you're not supposed to kitukana, ufai kukasirika. Umenitusi, umenitusi,
Wait, calm down, relax.
ama umenikosea, tulikuwa tuende mahali.
Brongo amejaa, my guys, msijali. Acha nimtoko hiyo swali, swali na mhart sana.
No, I'm just trying to,
Yeah.
as in, to pea mtu grace ya kukua yeye. I mean, I understand. Sifai kukua offended. Okay, si ati sifai kukua offended. Nafaa kukua offended. Sifai kucarry offense. There's two different things.
Hey.
Kuna kukua offended na kucarry offense. Kucarry offense ni after 3 years bado niko on the same thing.
Hiyo si ni ka grudge tu.
Now, hiyo ni grudge. Sifai kucarry grudge, but nafaa allow me.
Yeah.
Ingekuwa hivyo, Yesu angedungwa msumari, angetoa damu. Kumbuka hata prayer alimake. "Father, if it is possible, remove this cup." Alijua is going to be painful. Alijua.
But
Do you think, but the Bible says, "And the word became flesh." Do you know what's the meaning of becoming flesh? Becoming flesh means you can feel. So by the time Yesu alikuwa anakuja kwa world, alikuwa anaweza feel kitu mi na feel mtu akinitusi.
yeah.
But now the difference is, now when he came, he gave us the grace not to carry the pain. So allow me to get offended, but I will not carry the offense.
Okay.
So please apologize to me and tell me you are sorry for offending me. As a mature Christian, don't carry the offense. Ewe pia tu usikue tu umebeba grudge ya siku 7, we pia wewe. But as Christians, give us the grace kusikia uchungu ukituongelelea vibaya, kusikia uchungu ukinipiga.
Yani ni kama tu kufanya evil. Yeah.
But now mi niko na hiyo superior grace ya nitakusamea, because nisipokusamea then nimeanza kukuwa toxic. So we are supposed to forgive people, we are supposed not to carry offense, but give us the grace to be offended, give us the grace to you know, give us the grace to just be human beings.
Yeah.
Tumepewa extra grace ya kukua super, super, superhumans. Now that is when we forgive easily, but even forgiveness is a journey. Yeah.
My guys, wisdom na ni swali ya kwanza, tujenge ya pili. Ah, are you ready tena?
Acha hizo, utawafanya wa expect vitu na manoma.
Azi. Noma noma na ushope noma noma na ni swali ya kwanza.
Nanipea pressure. Nanipea pressure, okay, sawa, twende.
Ah. Another question, second question. It is easy to post Bible verse and quotes, hizi quotes supu supu, unasupuisha status, sijui nini, but no one talks about the lifetime of spiritual warfare. Unaweza sema nini kuhusu hiyo story? The fact that unaonaga msee ameingia status, tuseme mtu ameumizwa roho, amekuja na ameingia hapo Bible verse, sijui nini, ametuwekea maquotes ni nini, but in real sense deep down huyo msee anapitia a lot, lakini yeye vile yeye ana feel kujifungua, ku open up, yeye ana feel vizuri akituwekea tu hapo Bible and all that shit. Wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo story?
Naweza sema
Kama ushiona mtu kwa status yako amefanya hivyo?
huyo kwanza si mtu mwingine, ni mimi.
Thank you for being real to my content.
Tuanze kwanza hapa.
Wow.
Hata na ati ukikasirishwa unaweka Bible verse. There's this two, unajua ukikuwa born again, the Bible says the old has gone and the new has come.
Yeah.
Now, when you spend time watching movies, you will get out with the words ziko kwa hiyo movie.
Yeah.
Watu wamezoea kuwatch Fast and Furious, family kwa mdomo yao ni. Una get? Kwa sababu gani? Theme ya Fast and Furious imekwanga all about family, family, family. Una get? Now, when you read the word of God every time, hata tu leo uokoke, uende church, pastor aseme tu, "And you shall be renewed by the renewal of your mind." As a Christian, as in, hiyo ni tuseme for example umeenda church leo siku ya kwanza.
Yep.
Unaona we umeokoka leo na umeenda church, we ni baby Christian.
Yep.
So we kama baby Christian ni kama tu mtoto mdogo mwenye akisikia mtu mwingine akisema F word, ataenda akisemanga tu hiyo F word mpaka afike home ndo achunwe, aambiwe kitu ni mbaya.
Yep.
So pia sisi as tukiwa tu Christians na tukiwa tu newly born again, tukiendanga church na usikie pastor akisema "You will be renewed by", hata ujue hiyo verse ni ya wapi. I'm one of them. Kuna post yangu pale TikTok nimesema, "You shall fly high like those who wait upon the Lord, they shall fly high like eagles." So nikienda kuedit hiyo video, nasema kila kitu. Nikienda kuedit hiyo video nikaamua kutafuta hiyo verse venye inamaanisha.
Yep.
Hakuna hata fly high like eagles, but kuna you shall be like, you shall be, kuna tu hiyo you shall, kuna hiyo verse inasema "Those who wait upon the Lord, they shall renew their strength."
Hey. Shall renew their strength.
But mi niliweka fly high like eagles
Yeah.
'cause mi nilisikia pastor akisema hivi.
Fly like eagles.
But sasa hapo ndio kunakuwa na issue. Hapo ndio kunakuwa na issue. Issue ya kuquote two scriptures but how live your scripture, ama kuquote two scripture but hukuisoma. Una get?
So wewe vile uliget hivyo ulikuwa una fly ama?
Mi nilikuwa tu like, yeah, you shall fly like eagles. I mean,
So ulikuwa una fly?
in the spiritual realm. In the spiritual realm, I was flying like crazy. I mean, but sasa kuna hii point.
Yeah.
After nimequote hizo scripture, what is my day-to-day activity?
Yeah, okay.
Who is Chesed the DJ? Ama who is Shu?
Yeah.
And honestly, some of us don't live up to the quotes we quote. Mi nitasema ukweli. Mi mkitaka mnichape, mnichape. I mean,
Watongo watakuchapa, by the way.
I'm like, it is good to quote scriptures,
And you live by them, by the way.
but also let it reflect who you are.
Yeah.
The Bible says it will, Bible, Jesus anasema, you will know them by their fruits, not by their deeds. Na fruits ni kama patience, kindness, joy, self-control.
Self control.
Na sasa kuna thin line between gifts za Holy Spirit na fruits za Holy Spirit. Sasa sisi unaangalia mtu ana pray in tongues hapo kwa church yenu, unajua bas this man amefika. Nani hajafika? Mimi nitakushow tu kweli. You will know them by their fruits, not their gifts. Because the gifts of God are without repentance. Hiyo sijui iko kwa verse gani. Naijua tu nimeisoma mahali. Enda utafute. Ama ni
Sema tena, tunaweza itafuta. Watu wangu wako ready, watatafuta.
the gifts of God are without repentance. Angalia kama shetani. Do you know shetani anaweza heal? Shetani ana teleport. Hizo ni gifts alipewa juu alitengenezwa na God. But hata after Bible inasema, and when wickedness ilipatikana ndani yake, venye alikuwa cast out from heaven, alienda na hizo gifts.
Yeah.
That's why secular music is one of the top bangers. Kwa nini? Kwa comment section nitaweka hiyo verse yenye ina describe venye devil alikuwa. Na one of the things devil alikuwa amekewa music. So that's why secular world inabanga na mziki. Kwa nini? God hakumnyang'anya after amemtema. Una get?
Yeah.
So gifts za God azidefine mse. Fruits zako, unakaa aje kwa watu, una relate aje na wasee.
Zako ndo zina define. Yep.
Hivyo. And that is what matters. Kuquote scripture, I mean, we quote. Being a Christian, you will quote, but it might not reflect who you are.
Okay. At the end of the day.
Alafu kuna knowing the scripture, understanding the scripture, getting the revelation of the scripture, and now living the scripture.
Check.
Most of us have just read the scripture.
Utastua watu wangu.
Poleni guys. Alisema mimi ni pastor. I think sasa ndo nimeunderstand.
Yeah, but ndeka part 2 yake nimkumbushe hizo vitu nimewaambia, ndo awa explainie more and more so that you can understand deep and deep vile zinamaanisha, how you can live about it. Si ndio my guys? Acha tuingie swali ya tatu. Huyu nikimpea chance hapa tutatoka usiku, na mimi najua mmeniwekea data ya wana, so sitaki iishe. So yeah, third question, are you ready?
Very ready.
How many friends have you lost in Christianity journey? And also, what kind of pains have you encountered about it?
Ilikuwa kitambo.
Tom, give us a brief.
Like when nili lose friends juu ya ku give life yangu kwa Christ.
Yeah.
Ilikuwa kitambo.
Tom.
Alafu I think for me, mi naisema for mimi.
Yeah.
Guys, not everyone is like me.
Yeah.
And I'm not hiding anything.
Yeah.
And one of the reason why I experience it that way, it's because time nilipeana life yangu kwa Christ. Okay, my point is, siku feel nime lose a lot. For me.
Yeah.
For other people, I know it's something. I have friends who wameshindwa kuacha marafiki zao wa dunia juu wameokoka. It's something real. I can't say. But now for me, why it happened that way that I didn't feel anything is because the moment I gave my life to Christ, I got so much engaged na church.
Okay.
Watu wangu wa JCC Eastlands Kayo, Buruburu. Sorry nimewatag.
It's okay.
Yani nilispend a lot of time kwa church. In short, nilikuwa nashinda church Monday to Monday.
Wow.
Wase wangu wa hiyo church wanajua. Wanaweza kina Chris Kadum. Unamjua Chris Kadum?
Monday to Monday.
Monday to Monday we tungekuwa either tuko crusade, tunaosha church.
Yeah, namjua.
Actually kuosha church kuna time, nisiseme hizi vitu muone ni kama mimi ni mholy. Okay, for us we took it as a burden. I remember me and some friends of mine, we took it as a burden. Then hiyo time venye niliingia church, nikakutana na mabeshte, then nika move in na mabeshte fulani wa church. So una get hata una time ya ukienda home, labda tu umeenda home kusalimia mom, unarudi unakaa, as in environment yako ni ya mabeshte wa church.
Yeah.
Una get?
Yeah.
So I didn't feel like nime lose anything. Yeah.
Yeah.
I didn't feel like nime lose anything. But then as time goes by, God gave me one of, like, I will naweza taja like five to 6, 7. Siko sure na number, but if I remember them, then I can just mention a few. Kuna Stubborn, MC Stubborn. Kuna mdem fulani anaitwa Cecil. Kuna Baji Alone. Kuna,
Kono so na nimekaa hapa.
mi nasema in terms of journey, like wase wenyewe naweza count. Mi na wewe tumejuana not more than 1 year.
It is.
Tulijuana last year.
Is it?
April hapo.
No.
April ijafika tumalize anniversary.
You're lying to my people. Like, really? You're lying to my people.
Tuko March.
You're starting to be chosen.
Oh, na try kukumbuka.
Z.
Si nimekwambia hata sina real count ya our friends, but najua some of them, hata kuna wengine after hii video watasema sikuwataja.
Kai. Msimu wa takba.
Msi ni attack, ni ati na try kukumbuka tu some of those friends wenye nimekuwa nao wenye wamehelp ile journey yangu ya life.
Amesahau.
But pia kuna time nilikuwa nime backslide. But hata hao friends siwezi sema hata time walienda. Last 2023 kuna time tu salvation ili hit deep.
Kama ku.
Nikaachana na Mungu maze. Si kuachana na Mungu, niliachana na church. But after kuachana na church ni kama tu kuachana na Mungu juu nilijipata pabaya. But hata hao mafriends wenye nilijipata nao hiyo time, hata venye walienda sijui. So siwezi sema nilifeel vibaya wakienda, cause hata nikienda nao, ushaienda sherehe alafu una feel out of the place. Na ati umeenda sherehe ulikuwa excited, uko like sasa nimekuja huku kudu.
Kwa njia ulikuwa happy.
Na msiseme ati na overdo ama for me naweza sema hiyo now after nime give my life to Christ, hiyo kuspend a lot of time kwa church na kuspend a lot of time na friends wangu wa church Walifanya nika, as in hiyo kukua tu hiyo exposed tu kwa hiyo environment ilifanya hadi sina fanciness ya vitu zingine. Like, yes, kuna vitu zinaweza niangusha, but si friends, si klabu, hata secular music. Chukueni simu yangu muangalie. Si overdo, by the way. This is just a lifestyle. Na plus nimekaa kwa hii kitu for like over kuna kujiexpose fulani, ukijiexpose hata ikui wewe, haikui ati wewe una overdo. Ni kama ukikaa kwa room ya marashi for long, ukitoka unanuka tu hiyo marashi.
Yeah.
Watu wanaweza sema umejimwagilia marashi mob, but ni juu hiyo room. Hata angalia madoki, ushaikaa karibu na daktari after ametoka hosi, hauwezi kaa naye, ako na atmosphere fulani, hata spiritual ukikaa na yeye huwezi relate.
Ananuka tu ndo hizo madawa. Wow.
Ako na ka sadness fulani. So mi hiyo kuji expose tu kwa church for that long, even after nime backslide, siku backslide for long juu nili notice this is not my thing.
Yeah.
But we are still struggling. As a Christian, I'm still struggling. I won't lie. There are things I'm still struggling with, and I'm fighting that I be a better Christian by day. The Bible says, bring you died, you crucify yourself daily.
Yeah.
Paul alikuwa anaambia wasee hivyo, crucify yourself daily. So inamaanisha that daily you are renewing your mind. Do not be so ukitaka sisemi ukuwe kama mimi, but ukitaka ukuwe in that place yenye iko kama mimi, inakuwa more of renewing your mind daily. The Bible says, do not be conformed by the patterns of this world, but being renewed daily.
Yeah.
Daily una renew playlist yako, una renew.
Yourself.
Ni vitu simple. Usisomange Bible kama nini kitu sijui iko huko heaven. Soma Bible ni kama unasoma tu, si storybook.
Storybook.
Soma Bible ni kama unasoma kitabu fulani yenye unataka kuelewa, but irelate tu na we mwenyewe. Usirelate na heaven cause unaweza miss point. So una renew, kurenew, renewing your mind is renewing your playlist and renewing your everything. Yes.
Yeah.
Renewing even your friends.
Thank you, my guys. You've heard everything that my G has said. Yep. Na nashukuru at least you've learned something. Usitoke tu hapo umeweka hiyo 1 hour data na hakuna kitu umeunderstand. Please, please. Hope umeunderstand. Take out your notes, your book and your paper. At least chambua tu kitu kidogo out of it. Yeah, ndo hata pia ukienda kwa mabesti unaweza enda uwachambulie uambie, nye kuna podcast nilisikiza, nikasikiza vitu kadha wa kadha, tunazichambua as friends, as your family members and everything. Nashukuru for your time. Thank you. I've been your host, Shu. Yep, we are out. Peace out.